Wakazi wa Kambi ya Juu hii leo wameamkia taarifa za kutamausha baada ya mama mmoja kupigwa risasi na kuuawa na watu wanaodaiwa kuwa wezi wa mifugo. Wakiongea na Headmaster Networks, wakazi hao pia wameeleza kuwa ng'ombe mmoja amepigwa risasi mguuni na nyingine risasi imekwama tumboni.
Mimi kwa jina naitwa John Ekadeli, ni area manager wa area hii na pia ni mzee wa usalama. Jana saa 7 ya usiku ndio tulisikia milio ya risasi kama risasi sita, sikia pu pu, tukasikia hiyo ni bwana, hiyo bunduki ni ile kubwa, tukajua ni G3. So mara moja tukapigania masimu tukakimbia hapa. Nilikuwa wa kwanza kufika kwa hii boma, na nilipofika kwa hii boma nikakuta mama amelala chini. So kuangalia nikakuta mama amepigwa risasi ya mkono wa kulia na amepigwa risasi kwa tumbo ambayo ilitokea kwa makalio upande ya kuchoto, ya kulia, upande ya kushoto. Amepigwa kwa kulia ikatokea upande ya kushoto, ambayo hiyo risasi ni kama ndio ilimsababisha kuondoka kwake. So tukamkimbisha hospitali, kufika huko ikawa tayari alikuwa ashaondoka. Na ng'ombe mbili pia imepigwa risasi, ndama kubwa ikapigwa risasi ya mguu ikavunjwa, na ng'ombe kubwa ambayo ni ya maziwa pia ikapigwa risasi ambayo imekwamia ndani ya tumbo.
Kwa majina naitwa Anne Mojo, mkazi wa Kambi ya Juu. Tumeamka asubuhi na huzuni kubwa sana, ambaye jirani yangu ndiye aliweza kuuliwa na ng'ombe zikapigwa zote risasi. Mama ambaye anaitwa Nelly na ameacha watoto wadogo, ambaye imetuhuzunisha sana kama wakazi wa Kambi ya Juu. Mara mingi tumejaribu kuomba KPR, hatupatiwi KPR Kambi ya Juu, na tumekuwa mara kwa mara na shida ambayo hatuna usalama Kambi ya Juu.
Kwa majina naitwa Grace Lolim. Natoka kijiji ya Kambi ya Juu, kwa kambi ya maji. Leo tumeamkia mshtuko ya mauaji ambayo ilifanywa na wahalifu usiku wa kuamkia leo asubuhi. Wahalifu walikuja wakaingia kwa boma ya pasta, wakapiga risasi mama, risasi mbili, moja ilipigwa kwa tumbo na ingine kwa mkono, na wakapiga pia ng'ombe mbili risasi. Ng'ombe moja wakapiga kwa tumbo ya ng'ombe, risasi ikakatalia ndani, na ng'ombe hiyo ingine ikapigwa pia risasi, mguu ikavunjika.
Tayari washukiwa wawili wamekamatwa huku wakazi hao wakitaka uchunguzi kufanywa kwa kina. Kadhalika wanataka usalama katika eneo hilo kuimarishwa.
Sisi kama wanakijiji imetushangaisha sana mtu kuja kama ni mhalifu ama mwizi angeenda tu na hizo ng'ombe, lakini asitoe uhai ya huyo mama. Lakini unapata kwamba katika huu uhalifu ilikuwa ina target kuua mtu na pia kuua mali yake. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba insecurity hapa sio mzuri, na tunaomba serikali iweze kutupatia NPR. Mara nyingi tumepeana majina ya NPR inarudishwa, na hapa ni hotspot, hapa ni corridor ya waizi. Hata wale wanaenda kuiba ng'ambo hiyo ingine wanapitia kwa hii kijiji wakienda kuchukua mali na wanapita naye wakirudi. So unapata kwamba saa ingine labda umesindikisha mtoto hiyo masaa kupeleka shule, unapatana tu na risasi.
Tukaripoti tu kwa polisi, so ndio tunangojea investigation tuone vile itakuwa, lakini tayari wameshikwa hawa watu wawili wale wenye kufanya. Mmoja alitanguliwa akashikwa, akasema mwenzake mwenye kuua watu ni nani, pia huyu akafuatwa na akashikwa. So wote wawili wako ndani. Tunashukuru kwa hiyo spidi pia askari walifanya. Security hapa sio nzuri, manake hata juzi kama wiki moja imepita, risasi tena ilikuwa inalia, although hawakuchukua. Hata hawa wajana waliua mama na wakapiga hiyo ng'ombe na hawakuchukua. So mara kwa mara tu marisasi ndio huwa inalia. So ile kitu tunahitaji hapa ni patrol ya maaskari usiku, na sana sana hata sio maaskari, tupewe ma KPR. Tupewe ma KPR kwa sababu tukiwa na ma KPR kwa hii mlango, mara nyingi nimeenda kwa county commander, nimeenda kwa OCPD kumwambia kwamba kuna mlango mbili natakiwa ifungwe. Hiyo mlango ikifungwa, ambaye moja ni hii sasa mtu ameuawa. Hii ni barabara yao. Nilikuwa nasema tunahitaji KPR kwa hii mlango na mahali ingine pale chini kwa kanisa. So tukasema tukipata hapo tutakuwa tumefunga.
Mwezi wa kwanza niliweza kujaza duka, walikuja wakafunja, wakakata mabati na wakaingia kwa duka wakaiba kila kitu, na nilikuwa nimejaza. Kwa hivyo hao wahalifu sio watu wa mbali, ni watu hapa karibu tu, wale ambao wanatu monitor kenye tunafanya. Waliweza kuniibia kila kitu ya duka, walikata juu Sasa saa hizi hivi tumekuwa na kifo ambayo pia imesumbua sisi kama kina mama, imesumbua sisi kama kina mama sababu tumeona sisi kina mama tuna mia watoto wameachwa wadogo, watoto wanne ambao hao watoto Mungu ndiye atajua vile atafanya, kwa sababu sasa mali imefika, hata sisi wengine hatuna usalama.
Wamewalaumu polisi wa eneo hilo kutokana na utepetevu wao kazini, kwani wanadai waliowasaidia ni maafisa wa polisi kutoka Kulamawe.
Japo kuwa tuko na askari 200 meters kutoka hapo kaposti kidogo, hawa ndio walichelewa kufika. Sasa wale walitusaidia ni ma KPR na maaskari wa Kulamawe. Hawa wabaya wako karibu na hiyo boma. Hata niliwapigia simu nikitaka kuwaambia kwamba kuna hatari, hawakurespond simu yangu. So ni lazima tukaita wa Kulamawe, ndio walikimbia na ma KPR kweli walifuatana na hiyo watu na wakawashika.